MWAISA Mtumbadi, inakuaje?
Oh, unyama. Mungu ana bless.
Kama kaa.
Tumea kimchongo.
Unajua mara ya kwanza wakati namwambia mwenzangu hem tuende tukapige story na MWAISA, alikuwa hajui MWAISA ni nani. Huyu yuko nyuma ya muda au inakuaje?
Mambo mengi, unajua dunia inakimbia.
Au sio? Hivi mara ya kwanza kwa nini ulikuwa hutaki kuonekana sura yako?
Privacy tu mzee wangu. Si unajua familia fulani hivi, mama la mama.
Na ikawaje sasa?
Familia.
Familia sasa hivi haipo au?
Kibongo bongo ili wake michongo inatakiwa uwe front.
Au sio? Umegundua hilo?
Kibongo bongo mambo yaendi hivyo unavyoenda, unavyotaka wewe. Game kuna vitu vyake nataka. Ikabidi tu tuonekane.
Na moja kati ya hivyo vitu ilikutaka uonekane sura.
Michongo mingi ilibidi uonekane sura ndio ufanye.
Ni kwamba watu walikuwa hawakuamini au?
Kibongo bongo wataka kuone sura ili wakubless michongo. Yaani michongo haiji bila sura. Kwa sababu tulishaondoka mchongo ulikuwa sauti. So sikia mikandamizo inaendelea.
MWAISA, niambie kitu. Wewe ni kama wewe sio mtu wa kwanza kuanza kuingiza sauti kwenye vichekesho, lakini wewe ulienda viral sana na baada yako wakaja watu wengi sana. Kuna namna unaona wewe ndio uliufufua mchongo upya?
Ni njia, mimi nadhani ni njia tu, labda nilikuwa wa kwanza kufungua hiyo njia, lakini ni unyama unavyokuja wengi. Unaona kama una inspire madogo fulani, alafu wanaaminia mchongo unyama.
Okay. Kuna mmoja unamkubali kati yao ambao wanaingiza sauti kama wewe?
Madogo ni wengi sana. Nisingependa kutaja kama sije nikaonekana nimemuua mmoja na nini, sio? Ila wote wadogo wangu, wadogo zangu, wengi familia.
Oh, yeah?
Alafu love tu.
Kuna Eliud pamoja na Kipotoshi wana show zao wanaandaga wanaita Waisa. Tukiona MWAISA Waisa ni kama ina make sense kwa wote, lakini pia mna kundi lenu nyinyi wakina Quick Raka kina mnajiita Waisa, si ndio? Ile show yao ina uhusiano na wewe au wao ni Waisa wengine?
Ni familia yetu yote, hii ni familia yetu. Blessing ni familia. Hamna ukorofi wote, hamna shida. Jambo limeenda, tulibariki. Mimi mwenyewe nilibariki pia. Kwa hiyo mimi nikuwepo mmoja kati ya waanzilishi. Lakini kwa ndugu zangu waondoke, ni unyama.
Wewe upendi stand up comedy?
So mchongo wangu mimi na idea yangu tofauti.
Oh, unapenda nini MWAISA? Unapenda tu kuingizia sauti kwenye nyani nyani hivi au?
Mimi na mchongo wangu mwingine wa animation, tunataka nifanye mchongo wa animation. Ndio mchongo wangu ambao nautaka.
Ambao ni deal tayari au ni project ambayo unatafuta wadhamini?
Ni project ambayo ni long run, itachukua muda mrefu kidogo. Yaani long run itafanyika tu.
Unaamini nini kwenye hili game la Tanzania, yani kwa wabunifu? Imani yako iko sehemu gani?
Yaani mimi mchongo wangu siku zote nawaambia ni consistency na kuamini kile unachofanya. Amini unachofanya ni special. Chochote unachofanya kama unakipenda ni special. Amini kwamba kuna consistency. Bottom line imeisha. Consistency ni mchongo.
Wanasema wanawake maarufu kwa hapa nchini kwetu wanapenda watu ambao wanachipukia kwenye umaarufu. Umekutana na warembo kadhaa ambao wanataka kuwa kwenye mahusiano na wewe?
Kaswali fulani kakiwaki. Vipo vinatokea yapo.
Oh yeah. Kama wangapi?
Huo sio unyama sasa.
Yani mimi usinitajie majina, hata sina shida nao.
Wala usiwaze. Ya mambo yapo, ni mambo ya kiwaki yanatokea tu kwenye game. Ni kitu cha changamoto za kawaida.
Sana sana waigizaji au waimbaji?
Unanichokonoa mdogo wangu.
No, nataka kujua blaza.
Love tu wapo. Na si tupo pia.
Kuna namna na wewe, kuna mtu unamwangalia alafu unasema oh, kama angekuwa mamake mdogo fulani huyu ingekuwa sawa.
Sasa tatizo mimi mdogo tayari yupo.
Yupo sasa, angekuwa mama mdogo wa yule mwanao kwa mama mwenyewe.
Na mimi si unajua Mkristo mwangu naoa mara moja. Nishapenda mara moja imetosha.
Vijana tunawajua. Wewe kijana wa Isengo unataka unidanganye hapa.
Ice. Ice engo tuko hivyo tumenyooka sana. Uvumilivu ni mwingi afu uaminifu vipi? Kabisa.
Kabisa.
Amini kwamba
Wakati unakuwa ulikuwa na crush na star gani?
crush. Yeye mdogo wangu una uchokonozi. Mimi crush yangu ilikuwa my baby kama mama la mama.
Your babe. Sasa kuna mtu maarufu. Kwa mfano mimi Michael B.
Wewe kwa mfano wewe.
Jordan.
Michael B. Jordan.
Marekani moja hiyo. Sasa wewe.
Kwa mimi. Wakati nakuwa mdogo mdogo. Halle Berry. Nilikuwa napenda low cut.
Yule mke wa Justin Bieber.
Ni mtu mzima fulani, low cut, nilikuwa napenda low cut kembamba fulani hivi kana ushape hivyo.
Halle Berry.
Halle Berry.
Okay. So sasa hivi crush imekaa.
Unataka nirudishe bongo mdogo wangu utafute ni unyama ni kwa sasa hivi.
Bongo bongo.
Kibongo bongo si ndo mama la mama mbongo.
Sasa yeye sio maarufu. Hapo hapendi kamera sana eh?
Sio maarufu kabisa. Sio kama
Au ni wewe ndo unamwambia hizi star.
Yeye mwenyewe hapendi. Mimi mwenyewe kwa sipendi kamera pia.
Asa sikuvaa kina Quick Rocka matozi wale.
Momboy. Au nyama si basics tu tunapenda, kuna materitory tunaambiana tu materitory yetu. Mipaka fulani.
Nimekutana na wewe kwenye sherehe mbili tatu hizi shows. Tabia gani za watoto wa kike uzipendi kwenye shows?
Kuishiwa gesi baada ya kubadilishana namba. Kisha badilishana namba tu umeishiwa gesi mtungi mkubwa, huo ndo sio unyama.
Asa wewe kumbe mnabadilishanaga na namba kabisa na
Sasa si familia love tu kama mafans, ndo mafans na mamboy.
sasa unakwambiaje wewe wabishi?
Sasa kama bebe zinakuwa labda uniambie kwenye sio engo ya love kama familia, si ndio?
Lakini ndo anaishiwa gesi.
Anaweza kaishia tu mtungi wa gesi ghafla sio ulikuwa unashiji. Au saa 9 usiku afu ujala, haya mambo yanaendaje rafiki yangu?
Wewe unaishije yani?
Kwa tusingetokea vipi? Huo sio unyama.
Hivi kuna siku tutakuona kwenye matamthilia haya na wewe unaigiza kama kawaida?
Tunakuja kwenye mchongo, tunakuja. Tunakuja.
Na ukija kwenye tamthilia unaigiza sauti ile ya MWAISA au?
Na karakta tofauti, naweza nikaja kama MWAISA kutokana na mchongo unataka nini?
Okay, nikikuomba unipatie karakta ya MWAISA hapa kidogo tu.
Tuguse kidogo mdogo wangu, si ndio? Si unasikia unyama watu hawatuwezi. Ndio hivyo huwa hatuwezi mdogo wangu. Mdogo wangu mwanza kucheka hata sijamaliza kumalizia. Bottom line ni maokoto fulani hivi natakiwa zingatiwe kwa momboy, tujipate. Kama ngoma fulani hivi.
Naipenda ile ya mwamba ametoka chuo.
Kanyonyoma fulani kale.
Yeah, that's my
Kale kanakuaga na lugha mama, kana lugha yake lugha mama fulani hivi kaliozaliwa nayo. We huo si unyama, nimeakanyaga mali.
Asante.
Oh, unyama sana nakubali.
Kama kawa.
Bless.
MWAISA Mtumbadi.
Oh, unyama.
Inakuaje?
Mungu ana bless.
Kama kaa.
Tumea kimchongo.
Unajua mara ya kwanza wakati namwambia mwenzangu hem twende tukapige story na MWAISA, alikuwa hajui MWAISA ni nani. Huyu yuko nyuma ya muda au inakuaje?
Mambo mengi, unajua dunia inakimbia.
Au sio? Hivi mara ya kwanza kwa nini ulikuwa hutaki kuonekana sura yako?
Privacy tu mzee wangu. Si unajua familia fulani hivi mama la mama.
Na ikawaje sasa?
Familia.
Familia sasa hivi haipo au?
Kibongo bongo ili waki michongo inatakiwa uwe front.
Au sio? Umegundua hilo?
Kibongo bongo mambo yaende hivyo unavyoenda, unavyotaka wewe. Game kuna vitu vyake nataka. Ikabidi tu tuonekane.
Na moja kati ya hivyo vitu ilikutaka uonekane sura.
Michongo mingi ilibidi uonekane sura ndio ufanye.
Ni kwamba watu walikuwa hawakuamini au?
Kibongo bongo wataka kuone sura ili wakubless michongo. Yaani michongo haiji bila sura. Kwa sababu tulishaondoka mchongo ulikuwa sauti. So sikia mikandamizo inaendelea.
MWAISA, niambie kitu. Wewe ni kama wewe sio mtu wa kwanza kuanza kuingiza sauti kwenye vichekesho, lakini wewe ulienda viral sana na baada yako wakaja watu wengi sana. Kuna namna unaona wewe ndio uliufufua mchongo upya?
Ni njia, mimi nadhani ni njia tu, labda nilikuwa wa kwanza kufungua hiyo njia, lakini ni unyama unavyokuja wengi. Unaona kama una inspire madogo fulani, alafu wana